Katika somo lililopita tumeangalia mfumo mzima wa C imetengenezwaje na jinsi ya kuandika kodi, na tukaona hii kodi ambayo imeandikwa hapa iko sawa na wala haina tatizo lolote, na ukirani itatoa matokeo anasema hello Tanzania. Kisha baadaye tukaelezea mpaka mwisho tulipoipata sijui include na vitu vingine. Njoo leo tusome vitu vipi. Tusome nini? Tusome kitu kinaitwa, kuna kitu kinaitwa variable katika kompyuta. Tutaanza na variable. Variable. Utaisikia sana kwenye kodi. Variable ni nini? Tunaita variable. Variable ni mkoba ambao au ni sehemu ambayo kompyuta inakupa kuweka data ambazo utazihitaji baadaye katika michakato yako kwenye programu yako. Ndio nini? Umemuuliza mtu jina lako nani? Atakujibu, si ndio? Lile jina unalisave wapi ili baadaye kulikumbuka? Kibinadamu unasave kwenye kompyuta, kwenye ubongo, si ndio? Sasa kwenye kompyuta utaisave kwenye nini? Wakati unaandika program utasave lile jina kwenye kitu kinaitwa variable. Upo? Kwa variable ni mkoba ambao tunatumia kusavia data ambazo baadaye tutazihitaji kuzitumia. Sheria ya variable ikoje? Iko hivi, utaandika aina ya variable husika, aina ya huo mkoba, lakini pia utaandika jina lake. Pia unaweza kufanya initializing na vitu vingine. Upo? Ila sheria kuu ni hizi. Na katika uandishi wa variable, jina la variable halitakiwi kuwa namba, ima herufi, ima herufi na namba, lakini sio namba peke yake, hairuhusiwi. Na pia hauruhusiwi kuweka space. Kama utaweka space basi weka hii underscore. Upo? Mimi nataka niandike variable. Tumesema utaanza kuandika aina yake ndio nini? Hapa maana yake unatakiwa ujue aina za data katika programming. Ziko aina nyingi, lakini kuu kama ifuatavyo. Tuna namba, tuna maneno, tuna herufi na tuna kitu tunaita desimali. Hizi ni data kuu. Of course ziko nyingi, tulichukua hizo za msingi, baadaye tutakuja kuona hizo zingine. Namba inaitwa integer katika coding, na maneno tunaita string au yanaitwa string. Herufi zinaitwa character. Herufi zinaitwa nini? Character. Na desimali hii wanaitwa float. Uandishi upoje? Katika integer utaandika kiufupi, itakuwa sawa int, itaandikwa hivyo, na string utaandika kama ilivyo, ama character pia itafupishwa, itakuwa sawasawa char au char, inamaanisha hii ni character, ama float itakuwa kama ilivyo. Kwa unatakiwa uandike hivi data zako, alafu ndo uendelee. Okay, njoo tuandike. Kwa mimi nataka niandike, kwa mfano nataka nifungue variable moja kubwa mwanzo wa kuhifadhia namba. Nitaandika int, si ndio aina yake? Nimesema namba kwa maana ni int. Kisha nitaandika jina. Unaweza kuweka x, a, g, unachokitaka. Ila haipendezi au inashauriwa kuandika majina ambayo yatawakilisha kitakachokuja kuwekwa ndani ya hiyo variable. Kwa nini? Kwa sababu baadaye uende ukaandika kodi 1000 hapa, sitakuchanganya ukisahau kitu au likitokea tatizo. Tatizo kwenye programming tumesema linaitwa bug. Bug. Okay, twende. Kwa mimi nitaandika kwa mfano, nataka niandike namba ya simu, kwa nitaandika simu kwa mfano. Nataka niandike labda nini? ATM, nitaandika ATM ili nikumbuke hii int hapa ilikuwa inafanya kazi gani. Upo eh? Okay. Mimi nitaandika int inahusu jumlisha. Kwa nitaambia au jumla, namba za jumla zitakaa. Kwa nitaandika int jumla. Okay. Ulichokifanya sasa hivi kinaitwa declaration. Maana yake umeelezea, umefungua variable na umeelezea aina yake. Hii inaitwa declaration. Unaruhusiwa kuweka data kabisa ndani ya hizo variable. Hizi variable zinakaa kwenye RAM kikawaida. Kwa maana yake hapo una uwezo wa kuingiza data moja kwa moja kwenye kompyuta ikaseviwa kwenye RAM hiyo data yako ili baadaye ukiita uitumie. Kwa una uwezo wa kumwambia niwekee data. Ili kuweka data utatumia assignment operator. Sawa sawa hiyo. Hii sawa sawa inamaanisha hivi, chukua nitakachokiandika hivi sasa kiingize kwenye hiyo variable inaitwa jumla. Jina lako kuwa sasa hivi hapa ni jumla. Hii haina haja. Hii imekuja tu kuelezea kama hii jumla ni aina yake ni integer. Katika lugha C, kila unapoandika mstari hakikisha unaweka semicolon mwisho. Kwa hapo umemaliza, umefunga. Kwa hapa nimefungua variable na nimeita jina lake jumla na nimeiwekea namba 40. Angalia nilichokifanya hapa, tunaita tumefanya initializing au initialization. Ndio nini? Angalia, kuna kitu kinaitwa declaration, kuna assignment na initializing. Declaration ni kitendo cha kuelezea hii ni int kadha, hii ni variable aina yake kadha. Initializing ni pale unapoiambia hii variable niwekee kitu fulani kwa mara ya mwanzo. Hii tunaita tumefanya initializing. Hii hapa, hii tuliyoweka hapa inaitwa initializing.
Ama assignment ni pale unapokuja kuitumia tena hii jumla data fulani. Labda nikamwambia bwana jumla weka 50. Kwa maana hapa nimechange data kutoka 40 kuja 50. Kitendo hiki kinaitwa ni assignment. Upo eh? Tuendelee. Kwa hapa nimeingiza data. Nataka niingize maneno, nitaandika string. Ila sasa kuna tatizo moja. Katika lugha C kikawaida kuna kitu kinaitwa string, kwa tunatumia character peke yake. Sasa nikitaka niandike maneno utaandika kitu kinaitwa pointer ya character. Tutafika huko mbele, sasa hivi tuko mwanzo. Kwa hapa taandika character char labda herufi, kisha utaandika sawa, utaweka hizo na alama hizo, utaandika herufi unaikusudia. Mwisho utafunga na semicolon kama kawaida. Ni somo ambalo linaeleweka, ni kana kwamba tunafanya marejeo. Okay. Kitu cha msingi ni nini sasa? Hii hatuhitaji. Twende kwenye kuprint. Tushamaliza hii. Twende kwenye kuprint. Kwenye kuprint tunatumia kodi ya printf, tumeisoma si ndio? Na tukaelezea kwa nini imeandikwa printf na ina maana gani. Hii printf inaniruhusu kutuma ujumbe kwa user au kumuonesha ujumbe kitu. Kwa maana naweza kumwambia hujambo. Nikirani hii code, neno hujambo litakuja hapo. Umeona eh? Imekuja hujambo, imemuuliza swali. Imekuja hapo. Sheria yake ipoje hapa? Hapa kuna sheria. Kama unataka kuprinti maneno tu, utaandika maneno yako, hamna kazi. Lakini kama unataka kuprinti namba, kuna sheria tofauti. Namba ziko aina mbili. Kama ni namba ambazo zinapigwa mahesabu, huruhusiwi kuziandika humu ndani. Yaani kwa mfano, mshahara wa user analipwa 200,000. Huruhusiwi kuandika humu 200,000. Kwa nini? Kwa sababu unachokiandika humu hatuwezi kukipiga mahesabu, huwezi kutoa wala kujumlisha. Unaweza kufanya hivyo, lakini kwa kupata njia, kwa kupita mzunguko mrefu, lazima upate converting, sijui ni vitu vingi, hatuhitaji. Kwa humu utaandika namba ambazo hazifanyiwi mahesabu. Ukiona kuna alama mbili za kunukuu, inamaanisha kinachoandikwa humu ndani kinaitwa string. Na tumesema string inahusu nini? Maneno. Sasa string tunaitumia kwenye kuandikia data yote ambayo hatuipigii mahesabu. Kama ni namba haipigwi mahesabu, pia tunaingiza kwenye string, inakuwa ni maneno. Kwa maana yake namba za simu zote ni string, namba za ATM zote ni string, namba za magari zile plate number zote zile ni string. Upo eh? Na vitu vingine vyote ambavyo wewe huviwezi au huwezi kuvipigia mahesabu, vyote vitaingizwa kwenye ni string. Kwa maana namba za nyumba pia na zenyewe nini ni string, kwa sababu huwezi ukazijumlisha. Labda kama zimeandikwa kwa mfumo maalum ambao baadaye unataka kujua idadi ya mwisho ya nyumba ni ngapi, unaweza kufanya hivyo. Lakini kikawaida namba za nyumba huziandiki, uziingizi, hazipigwi mahesabu. Kwa madamu hazipigwi mahesabu utaziandika hapa. Upo eh? Lakini kama namba zinapigwa mahesabu huwezi ukaandika hapa. Au kama unataka kuandika maneno na namba, huwezi ukaandika hapa. Unaandikaje? Na namba ambazo hazipigwi mahesabu utaandika kwa mfumo unaohitajika. Katika upande wa kuandika print, hii printf ina kodi zinaitwa format code au formatting code. Formatting code ni kitendo cha kuandika asilimia, tunasemaga andika asilimia s, sijui asilimia t, sijui nini. Hizi zinaitwa formatting s, nini formatting code. Zinafanya kazi gani? Zinaiambia kompyuta kuwa uko unapokwenda kuna kitu utakutana nacho, kiweke hapa palipokaa hii asilimia kadha. Nataka ni print string, nitaandika asilimia s hapa, maana yake na print string. Ina maana gani? Nina uwezo wa kuprint string humu ndani, na uwezo wa kuandika hivi, nikaja huku nikaandika string yangu, nikaandika labda hello Tanzania. Ita print ya, nikiprint utakuta imekuja hello Tanzania. Hii hello Tanzania imeprintiwa kwa msaada wa hii asilimia s. Maana kama nitaitoa hapa nikaja nikaprinti, utakuta kuna nini? Kuna back. Ulichokiandika hakionekani. Kwa nini? Kwa sababu hapa sio sehemu ya kuandika data. Kwa muongeza kuna koma alafu kuna koloni. Kwa haijulikani koloni yako hapa inafanya kazi gani. Kwa hiyo nimwambie bwana hayo ni maneno mimi nahitaji, nitamwambia asilimia s. Kwa maana yake niprintie hayo maneno. Ila njia hii hatuitumii sana kwa sababu tunaitumia sana kama nataka tuprinti namba ambazo hazina nini na maneno kwa mfano. Kwa nataka niprinti hello Tanzania alafu niandike ya 54, nitaambia ya 54 kwa mfano. Nataka hapa niweke namba 54, lakini sitaki niweke hapo sababu nataka namba ambayo inapigwa mahesabu. Kuandika namba au kuwakilisha namba utaandika asilimia D. Kwa njoo hapa andika namba unaitaka labda 54. Kwa sasa hivi nikiprint ataprint hello Tanzania ya kisha teka hapa namba 54. D maana yake ni desimali. Run. Utakuta kaandika hello Tanzania ya 54. Kwa namba kichukua hapa. Ama kama unataka kuprinti herufi utaweka asilimia s kisha utaweka herufi yako hapa. Kwa sheria, kwa sharti lazima iwe ndani ya koloni hiyo single colon moja. Hii single quote moja. Sheria yake ni kwamba lazima uiweke ndani ya hii single quote hii. Ndio play sasa hivi utakuta imeandikwa hello Tanzania A.
Hello Tanzania A. Nini chingine cha msingi? Wakati tunaandika namba au kitu chochote, tuandike namba ili iwe rahisi. Nitaambia hapa asilimia D, maana yake namba, si ndio? Nikija hapa nikaandika 10, ataniprintia, au 40, ataniprintia hii namba 40, si ndio? Ya, tumekubaliana hivyo. Unaonaje mimi nikiandika namba 2 hapa? Nataka niandikie namba nyingine ya asilimia D nyingine. Nikaandika hapa kutofautisha kati ya value na value, utaweka koma. 40 50. Nikiprinti sasa hivi nini kitatokea? Ataniwekea 40 50. Mimi nataka hapa pawe na space. Utaniambia piga space. Lakini kwenye kodi ya C kuna njia ambayo unaweza ukaitumia kufupisha kupiga space hapa. Ipi? Hapa tunafika kwenye somo inaitwa filled with specifiers. Kuna vitu vinaitwa filled with specifiers. Vinafanya kazi gani? Vinakuruhusu kuiambia program kuwa nipe vidimba kadhaa vya kuandika data yangu. Ndio nini? Nikija hapa nikiandika 5 kwa mfano, nimemwambia hivi, hapa ina maana hivi, nipe vidimba vitano kabla ya kuandika 40. Yaani namba 40 iandike ndani ya vidimba vitano. Nataka vidimba vitano vya kuandika hii namba 40. Kwa maana atapiga space mara 5. Ila hapa nipoweka uwezo ukaona. Nitakwambia kwa nini uwezo ukaona, acha tuiweke hapa, baadaye nitakwambia. Nitaweka hapa 5. Kwa maana hii ni namba 5 ya 50. Sasa hivi nikipiga, nikimwambia run hii program, utakuta kuna space hapa. Lakini hii space hapa hakuna. Kwa nini? Kwa sababu nimemwambia niwekee hii namba 50 ipatie vidimba vitano, yani ipigie masafa space 5, yani ichukue space 5. Ndio nini? Maana yake hapa ilikuwa, maana yake hapa ina maana hivi, kapiga space 5, 1 2 3 4 5. Alafu ndo kaandika namba 50. Upo eh? Yani kaiweka namba 50. Kwa nini nilivyokuambia nikiandika hapa hutoona? Kwa nini? Mimi nitaweka hapa 5 afu hapa nitaondosha. Kikawaida ilibidi tuone space. Lakini hapa nikirani hivi sasa hautaona au hutaona space. Kwa nini zimeambatana? Kinyume chake kaeka space huku mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu kikawaida programming au coding inaanzia kulia kuja kushoto. Sasa ili umwambie aanzie kushoto utabidi uweke alama minus. Kwa hapa sasa hivi ataanzia kushoto. Kwa maana ataweka space 5 kisha baadaye ndo ataandika 50. Run. Utakuta kaweka space 5 hapa 1 2 3 4 5 ndo kaandika namba 50. Hii inaitwa filled with specify. Faida yake ni nini? Kwa hapa huwezi kuona. Faida yake utaiona kama utahitaji kuandika mishahara kwa mfano. Mimi nitaandika labda mshahara wako. Nitaandika float, tumesema herufi za desimali na nini tunaita float. Kwa nitaambia float mshahara, float mshahara sawa sawa ngapi? Labda 200,000. Sisi kule hatuna hizo senti senti, lakini wenzetu bado wanazitumia. Kwa hiyo tufanye senti 50. Kwa maana 200,000 au tutumie pauni ya Kimisi. Kwa hapa anatumia huyu analipa labda paundi 2,000 na kirshi 50, yani 2,500. Wanaita senti, wanaita kirshi. Kwa paundi 2,000 na senti 50, kwa sababu hao bado wanazo senti. Okay. Nikija kuprint huu mshahara na print vipi? Nitamwambia asilimia D, tumesema nini? Tumesema asilimia D inahusu kuprint nini namba. Nataka ni print herufi, tutaweka asilimia C. Nataka ni print float, utaandika asilimia F. Upo eh? Nimeandika asilimia F. Nitakuja hapa nitaweka asilimia F, nitaandika variable husika ambayo nataka ni print. Kwa hapa nimevuta hii hapa. Kwa hapa sasa hivi nimeprint hii, nimevuta hapa. Nikirani hapa, nikirani hivi sasa utakuta kaniprintia mshahara. Lakini angalia kuna merufi kibao hapa. Mimi sitaki merufi yote, nataka nipunguze. Kwa hapo utachagua, ndio hapo sasa utatumia hiyo nini with au filled with. Kwa umwambie hesabu hizi namba ngapi, nataka ngapi? Hizi ni 1 2 3 4 5 6 7, ziko 7, si ndio? Kwa maana unaweza kumwambia bwana nipe 7 na niekee huku mwisho 2. Unawezaje kumwambia hivyo? Mwambie hapa weka namba 7.2. Kwa maana yake ataweka, atakupa vidimba 7 tu vya kuandika namba zako na mwisho ataweka 2. Run. Utakuta hapa kaandika 2000 mwisho 50. Kwa maana yake hajaongeza tena, kwa sababu nimemwambia niwekee hizo tu na si kingine. Upo? Mwingine bado anaweza kaniuliza sasa hii 7 kwani ina umuhimu gani? Kwa sababu sisi tumesoma una uwezo wa kuitoa hii 7, si ndio? Kaandika hivi na namba itatoka sawa. Tumesema hii tunaitumia katika kuweka gap, kukupa nafasi zaidi namba ya pili, kama utakuja kuandika namba nyingine hapa isibebane. Upo? Ndio lengo kuu. Kwa maana hapa sasa hivi nikija kuandika namba nyingine, kwa mfano nikimwambia aniandikie labda asilimia D, huku nikaandika labda namba kwa mfano labda 5,000, Nimeandika 5,000. Nikirun hii code, angalia itachotokea sasa hivi. Utakuta kaandika 250,000, utakuta kaandika 250,000 au na inusu kaunganisha na hiyo 5,000. Karibu, si ndio? Kwa hapa nikija nikimwambia niekee hizo zote ziko 7, si ndio? Nikimwambia niekee 9 kwa mfano, utakuta kaniekea nini? Kaniekea space. Lakini pia hii space imeanzia wapi? Hii namba imeanzia ukaweka space, mimi sitaki space. Aike anzie kushoto. Yaani hapa sasa hivi ukiangalia unaweza kusema mbona imekuja vile vile, hakuna tofauti. Hapa kuna tofauti, sema tu hii namba ika iso, yani anaanzia mwisho ndo anakuja hivi, sababu kodi inaanzia kulia tumesema. Kwa hiyo uone tofauti, peleka hii huku kushoto. Kupeleka kushoto mwambie minus. Kwa hapa nitamwambia minus. Sasa hivi nikirun utakuta data zangu imefanyaje? Data utazikuta zimejipanga vizuri. Utakuta hapa kuna 2,500 hiyo na hiyo 50, senti 50, lakini pia kaandika 5,000. Tuchukue somo la mwisho nini? Katika unapoandika variable ikawa hujaiwekea kitu, nikikuuliza hii variable hapa ita print nini? Unaweza kuniambia? Acha tu print kwani sipo hapo. Mwambie tu print hii. Of course kwa haraka haraka utasema ni 0, si ndio? Ngoja tuangalie ata print nini. Print ka print 0 0 0 0 0. Lakini mahesabu haya si sahihi kwa sababu ukija kuprint tena hapa unaweza kukuta namba imechange hapa. Iko ile ile. Acha tuandike kitu chingine. Nitaambia int darasa kisha nitafunga. Nikivuta hii darasa hapa nikamwambia niwekee d hapa. Hata nipige space ya kawaida ili tuione. Nikamwambia hapa niwekee darasa. Nikirun hii code, angalia alichokifanya katika kuprint hii float ya mshahara, kaiprint bila kitu. Lakini hii darasa kaiprint na namba 16. Imetokea wapi? Kwa sababu namba unapokuwa, kwa sababu variable unapoiwekea, unapoifanyia declaration ukawa hujaifanyia initializing, inachukua randomly, inatoa value randomly. Kwa maana inawezekana ikawa 0, inawezekana ikawa namba yoyote ile. Ndio maana hii kwa hapa huwezi kuona madhara yake, lakini kwenye loop, kwenye somo la loop ina madhara makubwa. Sasa hii namba imetokea wapi? Unaposave variable inachukuliwa inapelekwa kwenye nini? Kwenye RAM. Sasa kinachoangaliwa ni kwamba madamu hujaiwekea chochote, pale ilipoenda kukaa kulikuwa kuna kitu. Kama kulikuwa kuna namba itaekwa, kama kulikuwa kuko 0 itaweka 0. Kwa kama hakuna namba atakuwekea 0, lakini kama atakuta kuna namba ataiweka ile namba ambayo ameikuta. Ama kuitafuta hii namba ya mwisho imetokea wapi, yani hii namba ndio ilikuwa pale, ilikuwa inahusu nini? Hiyo ni mbinde huwezi kujua. Utapata tabu kuitafuta. Ila unaweza kufanya research kuitafuta hiyo namba, yani namba 16 iliyokuwa hapa, hii ndio kaikuta kwenye RAM, lakini imeachwa na nani? Hii inamilikiwa na nani? Kuitafuta ni mbinde. Upo eh? Tutasimama hapa, tukutane somo lijalo.